Mafatilizi ya roho ya jinamizi yanakusumbua, inafika mahali unashambuliwa sana. Jinamizi linakufuatilia wakati wa usiku, linakukandamiza. Kuna wakati linakuja linakuzuia, wakati mwingine linaziba mambo yako yasiende sawa. Unahitaji maombi ili uweze kuvuka kwenye viwango hivyo. Unahitaji maombi ili kuweza kuikemea roho hiyo. Roho ya jinamizi inaondoka kwa maombi. Maombi ni dawa, maombi ni uponyaji. Maombi yanavunja kabisa na kuharibu mashambulizi ya mafatilizi ya roho ya jinamizi. Unakosa amani usiku, unakabwa, unatishiwa, unaona kama kuna vitu vinafunguliwa nyumbani mwako. Wakati mwingine unaota ndoto kama milango inafunguka, na ukiamka asubuhi unaona kama kuna ishara ya kitu fulani kilichotokea kwenye nyumba yako. Wakati mwingine unakuwa wakati usiku unakosa amani, moyo wako una hofu, jinamizi linakuja usiku linatesa maisha yako. Maombi ni dawa. Naenda kukuombea na kukuwekea ulinzi kwenye nyumba yako. Hautafuatiliwa tena na hilo pepo la jinamizi. Mungu ni mkuu kuliko nguvu za giza. Mungu ni mkuu kuliko hilo pepo lilotumwa kwako. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu utaenda kuona ushindi. Jambo la kwanza, nataka niombe na wewe kitu cha msingi. Nataka niombe macho yako. Weka mkono kwenye macho yako, weka mkono wako kwenye macho yako, yaguse macho yako. Bwana Mungu, nakuja mbele zako, ninaomba juu ya macho haya ambayo adui anatumia picha mbalimbali kuleta vitisho na kumvamia mtu huyu. Macho haya ninayageuza yakawe macho yenye nguvu za Mungu, yakawe macho yenye nuru. Kila mahali ambapo shetani anakamata na kuleta vitisho na kuleta uharibifu, ewe roho ya jinamizi wa usiku, ninakuamuru na kukuapisha, hakuna kufata tena maisha mtu huyu. Kuanzia sasa macho hayo nayatia nguvu kwa jina la Yesu. Naenda kuvunja kila madhabahu ya giza, navunja roho zote za majinamizi zishindwe na kuharibiwa katika jina la Yesu. Nuru ya Mungu ikuangazie, wepesi wa Mungu ukawe juu yako katika jina la Yesu. Inua sasa mikono yako juu, inua mkono wako au mikono yako juu. Bwana Mungu, namuinua mtu huyu, nakemea ewe pepo la jinamizi uliyekaa ndani ya mtu huyu, uliyekaa ndani ya nyumba hiyo, ninakuamuru kuanzia sasa, ewe jinamizi ondoka, ewe jinamizi ondoka. Ninakuunguza kwa jina la Yesu, ninakuunguza kwa moto wa kimbingu, ninakuunguza kwa jina la Yesu. Ungua kuanzia sasa. Kila unapokaa nalipua makao yako, iwe unakaa kwenye milango, iwe unakaa nyuma ya mlango, iwe unakaa mahali popote, roho ya mauti, roho ya wafu, roho ya vitisho vya usiku inayokufuata hakuna kuanzia sasa. Naipinga kwa jina la Yesu. Hizo ndoto za kukabwa, hizo ndoto za kuminywa, unakosa hewa, unaona kuna mashambulizi na kufuatilia, hiyo roho ya jinamizi toeka kwa jina la Yesu. Toka pepo la jinamizi, ondoka kuanzia sasa. Ondoka roho ya jinamizi, ondoka we jinamizi, ondoka we jinamizi. Ewe pepo la usiku, ewe roho ya giza usiku inayofuata maisha yako na kukuotesha ndoto chafu, na itoa hiyo roho ya jinamizi, ishindwe kwa jina la Yesu, ishindwe kwa jina la Yesu. Ewe roho ya giza na mandoto mabaya, toeka, pigwa kwa jina Yesu. Nalipua vitisho vyote, nalipua ndoto chafu zote, zikuachie kuanzia sasa. Naondoa mashambulizi yote, naondoa nguvu za giza zote. Wakati wa usiku hakuna kuteswa, hakuna kufuatiliwa. Naweka ulinzi kwenye nyumba yote, naachilia damu ya Yesu, naachilia ulinzi kila mahali. Ndoto mbaya, ndoto za kurudi shule ya msingi, nakemea, toeka kwa jina la Yesu. Unafanya mitihani, wakati mwingine majibu unayasahau, wakati mwingine mtihani unapotea, wakati mwingine unajisahau, unataka ufanye mtihani unakuta wewe umetengwa. Na ikemea roho ya giza, roho ya kurudi kijijini kwenu, kurudi mahali ulipotoka, mahali ulipozaliwa, na ikemea hiyo roho ya kurudishwa nyuma iliyofunga mambo, na ikemea kuachie kwa jina la Yesu. Ungua kuanzia sasa, toka ndoto mbaya, toka jinamizi la usiku, toka mawazo mabaya usiku kwa jina la Yesu. Mawazo machafu kwenye kichwa chako ya kuachia kwa jina la Yesu. Maroho ya uzinifu ya usiku, majini mahaba ya kike na ya kiume, na yavunja kwa jina la Yesu, na yapangua. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Ondoka kila nguvu za giza, ondoka kila roho za majini mahaba, toeka kwa jina la Yesu. Achia roho za vitisho vya usiku, roho za wafu, unafuatiliwa na wafu, roho za mizimu, roho za kulishwa chakula usiku, na ziondoa kwako, ziachie kwa jina la Yesu. Hutalishwa tena, hutashiriki chochote katika jina la Yesu Kristo. Roho za kukimbizwa na wanyama na vunja kwa jina la Yesu, na kemea hiyo pepo, achia kuanzia sasa, na kemea roho ya giza, toeka, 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 moto kwa jina la Yesu. Mashambulizi kila mahali naondoa, chomoka kwa jina la Yesu. Achia mtu huyu kuanzia sasa, achia hatua zake, achia viwango vyake, achia mwili huu, achia kwa damu ya Yesu. Mashambulizi ya magonjwa na yakataa katika jina la Yesu. Pokea ulinzi, pokea kibali, pokea nguvu ya Mungu, pokea neema, ukashinde na zaidi ya kushinda. Mungu akutetee na kuwekea ulinzi kila mahali. Mungu akulinde, damu ya Yesu Kristo kulinde, na achilia jeshi la malaika liwe juu yako, liwe juu ya nyumba hiyo, liwe juu ya mahali hapo ulipo, katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki na akutendee mema.
Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Funga twende. Imani yangu ni kwamba Mungu amekutana na wewe kwa njia ya maombi. Unatamani wasiliana nami moja kwa moja, wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Tafadhali, namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Unahitaji kuachia sadaka yako ya hiari ya kubarikiwa au kufunguliwa katika maombi, basi unaweza kuachilia kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki